Leo mbona mapema wanangu?
Inatosha.
Hatujazungumzia goli ya Selemani Mwalimu. Hatujazungumzia nini kingine Mutale. Hatujazungumzia kama nani kama Rushine ndio mchezaji anayeongoza kwa magoli kuliko washambuliaji wa timu nyingine. Mbona mnanikatisha?
Hujazungumzia pia kama kocha Gaborone bado yupo mjini.
Hatujazungumzia kama wamekaa kikao leo wakamwambia cheza kama anavyocheza Matola. Hatujazungumza. Waandishi hamtaki content za moto moto, hamtaki.
Hivi lile pira lile unaweza ukalipa jina gani lile la jana?
Ule ni mchanganyiko wa gimbi, muhogo, mlenda pamoja na mnamvu. Ndo unapata lile pira ambalo wanacheza ndugu zetu hivi sasa. Pira fulani gumu hivi, pira ambalo haujui wanafanya kitu gani uwanjani. Yani ili mradi tu wamevaa uniform zao zile, basi wanakwenda mbele wanarudi nyuma. Yani ni pira ambalo halitafsiriki. Ushawahi kuona kiumbe kisichojulikana ni cha aina gani? Basi ndio pira ambalo wanacheza jamaa zetu. Sasa wamekuwa na vikao vingi vya kutaka kumfukuza bwana Foili. Na Foili sio kumfukuza, yani wanamshawishi ajiuzulu. Kwa sababu wakimfukuza inabidi wamlipe, na yeye hataki kujiuzulu. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawapanga mashabiki pale Mbeya pale. Umeona bana? Wakawapanga mashabiki pale Mbeya wamzomee Foili ili Foili akasirike abwage manyanga. Na Foili kasema hata warushe mawe, mimi hapa sitoki. I'm telling you my brother and sisters. Umeona bana? Kasema achilia mbali maendo, hatukutaki, hatukutaki, hata wanirushie mawe. Wewe hapa mimi siondoki mpaka mnifukuze. Mnifukuze ili mimi nichukue mpunga wangu wa kutosha hapa niende nikale maisha. Mimi bado kijana, miaka 30 na ngapi, nikae bila kazi hivi hivi. Kwa hiyo bwana Foili amegoma kujiuzulu mpaka afukuzwe. Kwa hiyo wanawatengeneza mashabiki. Wanawatengeneza mashabiki wamzomee Foili ili Foili afike mahala aseme da, mimi bana hawanitaki, hawani ni abwage manyanga. Na Foili akasema hapa mimi siondoki.